Tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2012 Harmonize ameweza kuachia video yake mpya ambayo yuko na Mr Eazi, lakini issue sio hiyo. Issue ni kwamba Harmonize ameweza kuachia nyimbo yake nyingine mpya kabisa ambayo hiyo nyimbo ni design ya Singeli, na hiyo nyimbo kiukweli inaamshaamsha ile sana. So Harmonize naweza nikasema kwamba naweza nikampongeza kwa ubunifu mkubwa sana kwamba anaonyesha ni jinsi gani anaweza kafanya music tofauti tofauti hapa nchini, na kwa hii nyimbo ambayo inaitwa Hujanikomoa, hii ni nyimbo ambayo kiukweli sikutegemea sana kuweza kuona kama Harmonize inaweza kafanya mziki wa Singeli, na baada ya kuachia hii ngoma kiukweli imepata viewers wengi sana kwenye mtandao wake wa YouTube, na mpaka sasa inafanya poa sana, na kiukweli mpaka ndani ya dakika 30 imeweza kupata viewers karibu 35,000. So Harmonize anaonekana kabisa ni msanii mwenye nguvu sana na ni msanii mbunifu sana na ni msanii ambaye anaweza akafanya kila aina ya music kama kakake Diamond Platnumz, naweza nikasema anafuata nyayo. So Harmonize baada ya kuachia hiyo nyimbo yake inayoitwa Hujanikomoa akaweza kuposti posti ambayo ilikuwa ikipromote ngoma yake katika mtandao wake wa Instagram, na caption ilisomeka hivi: "New music link pa bio, I'm talking this Singeli sound of the world." Akaweka emoji za love na kuonyesha pamoja, pia akatagi Hujanikomoa. Najua dunia itasimama kushangaa muziki huu from today, tunza hii tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2020, Konde Boy for everybody jeshi. So Harmonize bana, kiukweli naweza nikasema nampongeza sana kiukweli, na pia naweza nikasema amefikiria jambo kubwa sana kwa sababu ameweza kuupushi mziki wa Singeli, na kama jinsi alivyoweza kuandika kwamba huu ni mziki ambao dunia itausikiliza. So link iko chini hapo, pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.